Hapa topic ni moja tu. Mapenzi yako wewe na Maria. Wewe si unampenda Maria? Nakuuliza, wewe si unampenda Maria?
Kabisa.
Wewe. I trust Felix. Namwamini Felix kwa sababu Felix is telling me the truth. Nielewe. I don't trust you.
Unataka kunipiga? Umeona kupigana ndo solution? Nipige. Lakini mimi nakuapia kwa Mungu siwezi kunyanyua mkono wangu kukupiga. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Na nitabaki kuwa mume wako, haitabadilika. I love you.
Yule mwenzio chizi hana akili. Atakuja kufanya mambo ya Kiswahili uanze kunisumbua mimi sasa hivi hapa ndugu yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Narudi kwako mama. Hapa hakuna kukata tamaa. Kila sekunde ya uhai wako sisi kwetu ni furaha. Kama mtoto wa kiume nitapambana na kutibiwa, utatibiwa kama dokta alivyosema. Nitasimama kama mtoto wa familia, nitasimama kama baba wa familia hii. Chochote mama kitafanyika.
Siishi neno, wapo karibu, nipatalo lolote sio tabu.
Maamuzi yule ni mtu mzima bwana. Ana uwezo wa kutafuta simu akapiga. Mimi na uhakika yupo huko na najua kwamba wewe sasa hivi unateseka, unamtafuta, kila mtu ana wasiwasi, lakini kaamua kukaa alipo kwa sababu anajua na maamuzi ya kiutu uzima. Sasa akirudi tu hapa ndani, niachie mimi nitaongea naye. Sawa? Tafadhali naomba usilie tafadhali. Eh? Please.
Tunaongea kama wanaume kama ulivyosema, kistaarabu. Naomba uachane na Maria. Hakupendi. Na pili, kuanzia leo hatutaki usumbufu wa aina yoyote ile. Sawa ndugu yangu? Nakuomba.
Atapanda kwenye gari.
Hapandi. Nisikilize. Nisikilize vizuri Mama Eva. Nisikilize tena unielewe. Kama hii gari itaondoka hapa, sio mimi Bibi Tuma.
Wewe tulia Mama Eva, kwa wadhifa wangu kama mwenyekiti atapanda humu tu.
Hapandi. Kumbe mda mwingine huwa vinagoma eh. Mtakoma mwaka huu mpaka mwache uchawi. Washa gari mkanyageni. Washa gari umsage. Nimesema washa gari. Washani gari mumsage. Mniondolee tatizo kama mnaona Tuma ni tatizo. Nimesema fanya hivyo dereva. Fanya hivyo. Tumemwamrisha fanya hivyo haraka. Nimechoka, nimechoka. Hey.
Dereva washa gari hilo.
Kanyaga.
Piga moto.